Jina yangu ni Yatich Kangugo, chairman wa Myot Kalenjin Council of Elders Nakuru chapter. Tunasikia kuna wengine wazee, we have heard that there are others coming over this week to Nakuru County. We don't want rhetoric that is toxic. We ask them to measure their words. And I want to repeat this. Nakuru, for those of us who do not know, is a bouquet of all communities. It is also a political pressure cooker filled with fuel. And the toxic rhetoric is the ignition. It's going to ignite a political firestorm that neither of these leaders we are listening around will be able to even to stop. Once it starts, it is very difficult to stop. So we are saying, no, we don't want those nonsense. Two, as the call of action to the national government, to independent institutions, and particularly NCIC and security agencies, take swift, impartial, and decisive legal action against any political actor or an inciter, regardless of their rank and political alignment. Ya mwisho, the call which we want to talk about is to the youth. We are asking the youth, especially the Gen Zs, refuse to be used as political mercenaries or fodder for the politicians whose own children are safe and away in international schools. Let them value their lives. Value your life first. Don't attend some of those. So I just wanted, wazee wanataka, you know, the wazee ni wazee wa wisdom. We want to leave you with this message. I don't know whether you're in Kiswahili, I'll say it in Kiswahili. Siasa mbaya, maisha mbaya. These were the wise words of wisdom from the second president of the Republic of Kenya, the late President Daniel Arap Moi. Let us note, we have one country, we have one nation, we have one people. Let us not have leaders come and divide our people and then we clap for them. We are saying sorry. Issue of the national institutions, and I think let me go back to there, that the elders here are talking about the national government, the independent national institutions. And here we are talking about, for example, the NCIC. We are talking even about judiciary. They are independent. They are different arms of government. We are talking about the security agencies. In reference to that MP, I don't want to mention his name because he does not deserve even the mention of his name. He is that he cannot walk around, divide people, and sing war crimes. That was a war crime. It was a war cry. Inciting the people of the mountain that anybody supporting anybody from Kalenjin is an enemy of the people of the mountain. That one we don't agree. And we are not even very happy that he was released on bond yesterday. This wazee wanataka hiyo iende into the country. Now, and we want to say this, if you saw the statement, is that leaders, kama huyo mtu naitwa Gachagua, naitwa nani? Kaguchia, angesema hiyo maneno Rift Valley, Tungekuwa naongea maneno mengine leo. So those fellows coming to the county or even walking around talking to the country about politics, let us stop that. There is a lot to be said by the chairman here in Kiswahili. Thank you.
Bidii Arap Too ambaye ni former chairman ya County Council ya Nakuru na pia mwanachama wa Kalenjin Myot Council of Elders. Kwanza kabisa nashukuru wazee hawa siku ya leo wamekubali kuja asubuhi kama hii. Lengo yetu sisi wote ni juu ya amani. Tumekuja kuongea juu ya amani. Alafu natoa pongezi kubwa sana kwa hiyo watu ya Molo, vile walifikiria na wakaenda wakakutana na wakatoa statement yao kuhusu juu ya amani. Unajua Molo ilikuwa ni mahali ile ilianzia ile fujo ingine ya 2007. Kwa hivyo tunashukuru hawa kwa sababu wameonelea tukutane kimbele na kuchunga hiyo kitu isiweze kuendelea tena. Kwa hivyo tunapongeza watu ya Molo na tuko tayari kusaidiana kuhubiri injili ya amani. Sisi tumeumia sana mwaka wa 2007. Tuliona mambo mengi ambayo ilikuwa ni mazito. So hatungekubali kurudia. Ile kitu iliponesha Nakuru siku hiyo ni wakati Uhuru na Ruto walipokutana Afraha Stadium. Na wakakubaliana, wakainua mkono wakasema hakutakuwako na fujo tena nchini. Na tangu wakati huo miaka hii yote tumekaa kwa amani bila kuona shida ya kufikiria jambo lolote. So juzi ndio hii mambo sasa imeanza kuchomoka. Na mimi mwenyewe kabisa sijawahi kuona, niko na miaka mingi sana bila kuona mtu iko na chuki, iko na kiburi, iko na kisasi, iko na ukabila kama huyu ndugu yetu Gachagua. Hii mambo yote imetokana na yeye. Kama wakati alikuwa amekuwa impeached, badala ya kuchukua hasira yote kupeleka Mount Kenya, yeye angewachia Mungu. Kumbuka sasa hata amefanya kazi ya Mungu kulipiza kisasi. Na Mungu anajua kipimo ya kisasi. Sasa ukijitweka na yako na uzuri yako na pasta kwa nyumba ambaye angemfungia breki kwamba kulipiza kisasi si kitu kizuri. Hata ameruka hapo. Juzi nimesikia akiwa Laikipia ameanza kupanga sasa huko. Sitaki huyu, yule haitakiwi. Lakini jukumu ya kufuta watu na kuajiri ni electorate wenyewe. Raia ndio wataamua nani anastahili kukaa, ni nani astahili kurudi. Mimi nasikia next week ama wiki hiyo ingine atakuwa Nakuru kuja kutupanga. Na lengo yake kubwa ni kusema huyu ni mfuasi wa UDA ama mfuasi wa Ruto. Sisi hatungetaka Nakuru tuwe na hiyo kitu kama hiyo. Tumekaa na amani, tumeishi pamoja, kila mtu anaheshimiwa mahali yako na mahali anaishi. Na tunaheshimu kila mtu apige kura yake mahali anataka. Lakini sio kuja kulazimishia sisi tuweke fulani, yeye hataki fulani. Mimi najua hata wakati huu atakuja kuongea juu ya meya wetu. Na hata akikuja kuongea juu ya meya, kama amefanya kazi yake mzuri tutamrudisha. Kama amefanya mbovu ni sisi tutang'oa. Lakini si atoke kula atuambie huyu ni mbaya, yule ni mzuri, yule ni hivi. Kwa hivyo hatungetaka atuletee hiyo mambo sehemu hii ya Nakuru. Huyo mzee ambaye anaheshimika sana anaitwa Munyoro. Yeye akuja hapa aingie juu ya gari kwa Nakuru, eneza amani. Hatuna mambo ingine. Ajenda yake hiyo amani. Kama anaona amekosewa na president aseme hii amekosa, nitakuja rekebisha hivi, lakini sio kukonganisha sisi. Akienda kwa mambo kama hiyo sisi iko sawa, lakini hatuwezi kuvumilia kuona tukirudi 2007. Na hii ndio mambo sisi kama wazee hapa tumekubaliana tukasema tukuje tukatae na tuunge wale ambao walianzia Molo. Na hii vujo yote huwa ilikuwa imetokea sehemu hiyo. Otherwise tunawatakia amani kila mtu ambaye iko Nakuru, aishi vile anataka, afanye biashara yake, apige kura vile anaona, lakini sio kushurutishwa na Wamunyoro. Apige, awachwe kila mtu afanye mambo yake. Yeye akuja apige siasa yake ya DCP amalize, enda. Na asijaribu kwenda kuharibu majina ya watu ama Kuja kuzusha mambo mengi ambayo haiwezi kutusaidia. So kwa hivyo hii mkutano yetu kila wakati tumekuwa tukikutana juu ya amani. So nawatakia wote amani ya Nakuru.